Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na maoni ya watu bwana, jinsi ambavyo wameweza kufunguka baada ya Baba Levo kuwajibu mashabiki kwamba watu bwana wana roho mbaya sana. Baada ya Wasafi kufungiwa wamenisingizia mimi, wamenibebesha zigo la mavi mimi,
kwamba mimi ndo mhusika, mimi ndo nilifanya kila kitu, hata wajui.
mimi ndo mhusika. Unaona? Baba Levo amekuja kuandika kwamba bora ise tujiondokee zetu, maana nimeshasimangwa sana kwenye mitandao na watu wasiojua nini chanzo, wanakurupuka tu na kunibebesha zigo la mavi mimi, alafu akaweka vimoji fulani vya kuchukia. Comment ya kwanza inasema kwamba Baba Levo una gundu sana, hata mshahara bado jamani, ushaharibu kweli. Anasema kwamba ng'ombe wa maskini azai, akizaa tu anakufa, akizaa tu lazima azae kilema.
Hadumu. Okay, kweli.
Baba Levo kwamba hata mshahara wa kwanza bado
hajapata, afu ndo kwanza inatokea hiyo changamoto ya nani yake, kituo chake cha kazi kinafungiwa. Lakini kimefungiwa vipindi au kituo chote?
Na vipindi.
Vipindi vile viwili.
Vipindi viwili unaambiwa kila siku.
Yeah. Sasa mbona au leo, na kwa sababu leo nimeingia hata kuangalia ile nini sport, nimeangalia kama watakuwa online vipindi vile vingine naona hawapo. Sijaelewa sawa, na wenyewe tu wameamua waquit baadhi ya shughuli ndo wahame au ndo wanahamia hiyo sehemu nyingine au ndo msimu wako.
Labda ulichelewa.
Okay.
Okay. Mwingine anasema kwamba umesababisha redio ya watu ifungiwe. Anasema kwamba unangwa mkubwa wewe. Hanangwa maana yake nini?
Hanangwa huwa anapenda sana kuitumia yeye Baba Levo kwamba Hanangwa huyu si ni nini, sijajuaga ni
Kwa anasema kwamba umesababisha redio ya watu ifungiwe, Hanangwa mkubwa wewe, alafu akacheka.
Okay.
So jamani, haijafungiwa redio yote, viwili tu,
ni baadhi ya vipindi The Switch na Mashamsham.
Basi. Kuna sasa kwamba all ni all, wewe ndo msababishaji bwana. Kuna sasa kwamba Baba Levo wewe kama sio mtoto wa nje ya ndoa, basi wewe ni mtoto wa kukombolewa. Kuna sasa kwamba tatizo domo baba, domo baba baba baba. Kuna sasa kwamba pole sana fundi manyumba. Kuna sasa kwamba hameni jengo la watu mliache. Kwamba hameni jengo la watu mliache.
Okay.
Kuna sasa kwamba wewe Hanangwa wache. Nini ndo hii? Hivi Hanangwa ndo umesema nini?
Huwa tu ni neno ambao wanamsikia na huwa Baba Levo pia anapenda kuitumia sana. Hanangwa mkubwa huyo. Hata Diamond kuta ana comment kwa Baba Levo anaona mtu Hanangwa wewe.
Kuna sasa kwamba nasikia kama wewe ndo chanzo cha kufungiwa Wasafi FM bwana. Kuna sasa kwamba mbona kama unatufokea hivi? Kuna sasa kwamba nimecheka hapo kwenye zigo la mavi. Kuna sasa kwamba ushatuchekesha mpaka hapo, sijui upoje lakini. Kuna sasa kwamba we mbwa ndo chanzo aisee. Kuna sasa kwamba we ndo sababu unaropoka hovyo. Kuna sasa kwamba wewe ndo umekurupuka, mtu hujasomea utangazaji unajifanya mtangazaji. Kuna sasa kwamba umewaponza wenzio. Kuna sasa kwamba we chao unaenda wapi? Kuna sasa kwamba mnaenda wapi jamani? Kuna sasa kwamba baba umekunyia. Kuna sasa kwamba badilisha lugha. Usilewe sifa isee. Wasafi Radio sio kama online TV. Kwamba unazofanyaga interview za kuchekesha watu. Kuna sasa kwamba moving forward in life it is the rules of nature. Kuna sasa kwamba anasema kwamba nini?
Toka mshamba.
Toka mshamba wa mkoani wewe. Kuna sasa kwamba pole sana fundi manyumba. Kuna sasa kwamba mnaenda nchi gani jamani? Kuna sasa kwamba Baba Levo wewe ndio umewaponza wenzako. Kuna sasa kwamba na ukirudi fanya tena mwende likizo mwezi kama uliweza kuwauza followers wako kwa dalali wa nyumba, sembuse kuwauza Wasafi Media.
Kama yeye anasema kwamba akaunti yake aliuza kwa dalali. Kwa hiyo wasishangae hata wale followers alionao sasa hivi akaja akawauza mkajikuta kule mnatangaziwa viwanja. Kwa hiyo ni kawaida yake yani.
Kwa anasema kwamba kama uliweza kuwauza followers wako leo utashindwa kuwauza Wasafi Media.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba Kwendra official Baba Levo. Kuna anasema kwamba ulizingua sana Baba Levo. Kuna anasema kwamba watu wache na redio yetu aisee. Kuna anasema kwamba mwende mtondokee. Kuna anasema kwamba baba wa Levo wake. Usiseme hivyo, Tunaumia ni sisi mashabiki zako. Nimeshakumisi kipindi chako, kwamba nimesha kimisi kipindi chetu, suni tutarudi. Kwa sasa kwamba Baba Levo kuna mtu huku anasema wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa sasa kwamba na hatukupi udiwani tena, utakula jeuli yako Baba Levo. Kwa sasa kwamba jamani, Baba Levo hahusiki hapo, wahusika ni Mashamshamu na The Switch, au sio?
Okay.
Kwamba Baba Levo ya husiki, wahusika ni Mashamshamu na The Switch.
Okay, kwenye kipindi chake maanake hahusiki.
Kuna maana kwamba mnaenda wapi? Kuna saa kwamba wasalimieni jamani mnakoenda. Kuna saa kwamba tena wewe ni Yanga. Kuna saa kwamba wauza kuna saa kwamba puzi mno washakuwa na bando lao la chuo wanaandika utoporo tu, piga kazi my brother.
Okay.
Kwamba huyu anamtetea Baba Levo kwamba waliomtukana ni wapuzi tu. Wakisha kuwa na bando lao la chuo so wanaandika utoporo Kuna saa kwamba mti wenye matunda kuteleza sio kuanguka.
chochote.
Kwa sasa kwamba kaa kwa kutulia, mambo yatakuwa sawa tu inshallah. Kwa sasa kwamba bro legend, kwamba hatishiwi maneno, anatishiwa kukatishiwa maisha. Hili nalo litapita. Kwa sasa kwamba kweli, kwani uongo, njaa zitakuwa hizo. Sasa sijui jela ndo umepata uwezo, umepata nini huo uchizi, kwamba sasa sijui jela ndo ulipata huo uchizi. Unajua tena Baba Levo alipigwa jela kama miezi 5 hivi.
Alikuwa ndani Yes, yeah.
Kwa sasa kwamba wewe ni mavi kweli kweli, umemsababishia Simba hasara, alafu nasema unabezwa. Mwe ukweli wewe. Hebu kaa kwa kutulia. Unatakiwa kutuomba msamaha sisi mashabiki wa Diamond Platnumz, mwe wewe. Kuna kwamba kwendra, kuna saa kwamba wapi jamani tuelekea? Kuna saa kwamba kielele kwisha. Kuna saa kwamba wapi mnaelekea jamani? Kuna saa kwamba mnaenda wapi sasa? Mtuambie wasikilizaji tuwafuate. Kuna saa kwamba mnachosema mna uhakika, msijafuta komenti au kubaki vinywa wazi baadaye. Shauri zenu, maana mnalaumu sana kuliko kumshukuru. Kuna kwamba Baba Levo sio fuko la mavi, una weledi wa kazi, umesomea wapi? Unaropoka tu kwa misifa. Wewe baki kuwa msanii tu, wacha mimi ni enjoy ngongingo hapa, maana unanichosha tu. Wasa kwamba watakufungia na Insta, unataja mavi. Kunasa kwamba nendeni bana msitufokee. Kunasa kwamba wewe ndo umechoma nyumba, usitafute huruma hapo, unajiachia mno. Mkurungwa, clip ipo wazi kabisa kwamba wewe ndo chanzo.
Yani anaonekana, lakini hata kama asingefungiwa kwenye The Switch, asingekuwepo, manake wangefungiwa kwenye kile kipindi cha Mashamshamu ambacho sio Baba Levo. Umeona, kwa hiyo wasimlaumu sana, wasivyoona imefungiwa, lakini Baba Levo hakuwepo.
Kwa sababu hata Mashamshamu tunaona
Sasa sawa, The Switch ni tunaweza kusema ni yeye. Mashamsham je, hatujui ni nani, umeona. Kwa hiyo wasimlaumu kwamba si nini Baba Levo umesababisha yote haya yote nini. Kwa hata kama Baba Levo asingefanya interview na The Switch, maana yake Mashamsham ilikuwa inakula bani. Kwa hiyo wasimlaumu sana Baba Levo kwamba umefanya umekosea. Sawa, akakosea na akasema watu hamjui chanzo ni nini. Watu wengi tunajua kwamba Huenda kuna kitu kingine, ndio maana yeye ana confidence mpaka kuja comment kwenye kwa Diamond.
kuna chanzo kingine.
Anasema bana watu wanasema hivi na hivi na hivi, unajua. Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.